Katanguliza 300, bado 300 ujiongezi kama mtu mzima kwamba ni ngoja nitoe tamko na msamehe kijana. Au uongozi umeamua kumsamehe na kumkabidhi kila kitu. Unamuomba zile pesa akatoa 300, bado unamzuia asitumie jina la Harmonize. Na ndio msanii mwenye hela nyingi kuliko msanii yoyote. Kama aliweza kulipa deni la milioni 600, ndio msanii mwenye hela sasa hivi. Na yule aliyeomba hiyo hela ujue yani hana kitu sasa hivi, kafeli, ndio maana kaomba hizo hela.
Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Bongo Touch. E bane, leo tumeamua kukusogezea moja kati ya legend wa Bongo Flava of course. Ukimwona tu kwa sura utakuwa unamfahamu. Leo niko na H-Baba kupitia Bongo Touch. Of course kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kuongelea, kupiga navyo story, najua mna kiu ya kutaka kuvisikia. Don't go anywhere. Brother mvi.
Mambo bie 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 bie, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Kwa uwezo wa Allah nasema inshallah.
E bana, brother H-Baba, tunataka kujua kipindi nyinyi mnafanya muziki, yani kipindi Bongo Flava inakuwa Bongo Flava, kulikuwa na wasanii kama kina Dully, kama kina Q Chillah ambao tumemaliza kuwazungumzia, kina TID, kulikuwa hakuna competition kama iliyopo sasa. Unahisi ni kitu gani ambacho kimeongeza chachu mpaka leo hii kumekuwa na very big competition kwenye muziki wetu wa Tanzania?
Zamani kulikuwa na competition kubwa sana, yani hata kuliko sasa. Sasa hivi hakuna competition yoyote, sasa hivi ni roho mbaya. Yes, yani zamani kulikuwa kuna roho mbaya. Zamani ukiwa na kipaji ujue ukifanya kazi nzuri, mashairi mazuri, unatoboa.
Embo hapo zamani kulikuwa na competition kubwa kuliko sasa hivi, ila sasa hivi this time around ni roho mbaya,
Roho mbaya ndio maana watu wengi wanakuwa hawaendelei. Ushaelewa, sababu watu wanataka waendelee peke yao. Hicho ni kitu kibaya sana. Usitengeneze wigo wa kujiweka wewe ndio uonekane mkubwa na wewe ndio uwe na watu wako afu nyinyi ndio msogee. Kumbuka sanaa sio ya mtu mmoja, sanaa ni ya watu wote. Alafu sanaa ni ya kila mtu, aliyesoma ambaye hajasoma. Ni kipaji chako wewe. Kwa hiyo usizuie kipaji cha mtu akashindwa kutoboa kwa sababu ya roho mbaya. Hatutaki roho mbaya sisi, tunataka roho nzuri. Ndio maana zamani ulikuwa unaona wasanii wanatoka kwa sababu mtu anafanya kazi nzuri. Yaani wewe mwenyewe ukisikia ngoma yake unaamini yes, huyu kafanya kitu kizuri. Sio wewe unataka kwenda kumbania yule mtu, hapana. Yaani dude lenyewe likija tu unasikia kwang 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 kwang, unajua kabisa ni kitu kimepigwa, kimepikwa, watu wametulia, mashairi mazuri, hawakukurupuka. Sio sasa hivi mtu anakurupuka tu, yani wimbo haueleweki, yeye mradi afanye video kali. Hatutaki hivyo vitu sisi. Kwa sanaa ilivyotengenezwa, baadhi ya watu wameenda kuiharibu ile sanaa. Ushaelewa? Kwa sababu unapozungumzia zamani, zamani kama huna mashairi mazuri hujatoboa. Producer hajakaa vizuri haujatoboa. Lakini leo watu wanakimbilia tu Instagram, YouTube. Yaani
ukawa on trending.
mtu anahisi labda mimi nikikaa namba moja pale ndio mimi msanii mkubwa. Unaweza kukaa pale tuna kitu cha kipumbavu, hata hakina akili wala kichwa wala miguu, tukakaa pale. Kwa hiyo wasikimbilie kule kwenda kubana wengine. Ingia kihalali, toka kihalali. Usiende kwamba tuungane wote sasa hapa, yani hapa wote hapa tunadili na huyu mtu ili huyu mtu huyu asije hapa namba moja. Huo ni utoto. Huo ni utoto.
Ikitokea labda unakuwa kiongozi au sio, unakuwa mmoja wapo kati ya viongozi wa BASATA, ni kitu gani ambacho utakirekebisha kwenye muziki wetu au kwenye sanaa yetu?
Cha kwanza kabisa kuna wasanii kama watatu wanne hivi wanaimba sana matusi.
Msanii gani huyo?
Mimi kwamba kuna wasanii wawili watatu wanaimba sana matusi. Kwa hiyo ningekuwa kama mimi ni kiongozi wa BASATA, au wasanii nishawafungia miaka mitano mitano wote kwanza. Kwa sababu kila wimbo unaotoka ndani una matusi. Kila wimbo unaotoka ndani una matusi. Hatutaki hivyo vitu. Mimi nikwambie tu kweli, sisi sasa hivi tushakuwa tuna watoto, tuna familia, na sisi tunakaa na wazazi, tunatazama Bongo Flava. Bongo Flava watu wameilinda na kuipa heshima kubwa ya mashairi na uimbaji. Mpaka wana hip hop kuna maneno hawezi kutumia, wanatumia busara sana kwenye kuandika hivyo vitu.
Mimi ningependa tumzungumzie kidogo Diamond. Hivi juzi karibuni alisema kwamba yeye ni mmoja kati ya msanii ambaye soko la Tanzania analielewa vizuri, yani anajua kushika kwamba this time around afanye hichi Kwamba this time around atoe nyimbo ya aina hii, kesho pia atoe hii. Umezungumzia hapa brother kuhusiana na kuwaheshimu malegend ambao wameutengeneza muziki wa Bongo Flava mpaka ukawa muziki. Hakuimba matusi of course, na walihiti na wakafahamika hadi mama zetu walikaa kwenye TV na kuangalia nyimbo zao. Unafikiri this time around matusi, watu wasanii wengi kubezi sana kwenye kuimba matusi. Unahisi labda soko la muziki wa Bongo Flava sasa hivi liko hapo kwa sababu anahit kweli kweli, ndio kashasema muziki sasa hivi unahitaji hivi na hivi na hivi.
Ana hit nani?
Diamond.
Wewe ndio umesema. Sherehe. Wewe ndio umesema. Ana hit nani?
Diamond.
Kipindi anahiti Matonya wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwepo of course, lakini kwa bado mwanafunzi.
Yes. Ulisikia Matonya anaongezwa kauli? Hakuwahi kusikia. Ukiona mtu anaongea hizo kauli ujue kwanza hajiamini. Pili, sio mwanamuziki aliyekamilika, haiko sawa. Mwanamuziki hawezi kuongea kauli ya yeye kwamba anaujua sana muziki kuliko walioujenga muziki.
Lakini hiyo kauli unadhani ushawahi kuisikia au ushawahi kuiona?
Mimi nakaa kijijini, mimi nakaa Mwanza afu kijijini. Mimi mambo yenu ya mjini hayo siyajui. Mimi huwa naongelea binafsi yangu, simzungumzii mtu na naizungumzia sanaa kwa ujumla. Ndio maana watu wanapenda sana kujaji, jamaa mpendi fulani, mpendi fulani. Mimi nazungumzia sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo ukinichukia inisaidii, ukija kwangu comment ujinga, mimi kwanza sisomagi hata comment wala hata siangalii. Mimi kisha post na lala zangu au nafanya shughuli zangu, biashara zangu, sina huo muda. Kwa hiyo usijihangaishe. Kwa hiyo msanii aliyekamilika hawezi kuongea hiyo kauli kwa sababu Bongo Flava imejengwa kwa misingi na maadili mema. Yanatakiwa yaendelezwe, sio kuharibu. Ushaelewa? Kwa hiyo unaposema msanii anayefanya vizuri, kuna watu walifanya vizuri na hawakuwahi kuzungumza hizo kauli. Na walifanya vizuri kwa ngoma kali na mashairi mazuri. Na sio matusi.
Sio matusi.
Ushaelewa? Mpaka wewe mwenyewe kuimba mashairi yake unayaimba kwa kuenjoy. Unaimba hata kwa watoto wadogo, unaimba mpaka kutongozea msichana. Unamwandikia mashairi ya mwanamuziki. Leo nani anaandika mashairi yake? Vaireti ma, vaireti usigo, vaireti. Wewe mwenyewe tuna, yani wewe mwenyewe tuna enjoy.
Matonya.
Ushaelewa? Sasa leo nani? Ndio maana Harmonize kaja kubadilisha ile game, kuwaonyesha watu tunaweza tukaimba bila matusi na tukasikika vizuri. Sikiliza album vizuri ya Afro East, utajifunza kitu kizuri sana. Ile ndio Bongo Flava sasa. East, yani ile Afro East ya Kibongo Flava ndio hiyo umeenda kuisikia sasa vizuri. Ile hatari wewe.
Bana, ningependa hapo hapo tuzungumzie kuhusu Afro East ya Harmonize. Of course mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilipata bahati ya kwenda kuona Harmonize, kitu ambacho alikuwa anakifanya zile tarehe, ile historia.
Historia hiyo.
Of course.
Historia ya kidunia.
Harmonize alifanya kitu kikubwa sana of course. Na Tanzania wanasema kwa Tanzania ndo msanii pekee aliweza kufanya hicho kitu, kwa sababu tunakumbuka Diamond aliweza kulaunch albamu yake Kenya. Kwa hiyo kwa Tanzania uzinduzi mkubwa ambao ulishafanyika Tanzania ni ule uzinduzi wa Harmonize. Wewe kama brother, kama legend, nafikiri ulipata kuisikia album ya Harmonize.
Kuisikia hata usihangaike.
Yeah.
Ule uzinduzi ni wa kidunia, usiseme Tanzania. Wa kidunia, yani anashindana na maandalizi yaliyofanywa na kina Justin Bieber. Ushaelewa? Maandalizi yanayofanywa na Chris Brown kwenye show zao ndio alichokifanya Harmonize. Yaani kwa East Africa hapa sijaona. Hata unasema siku na msanii alizindua Kenya, hamna kitu. Kilichofanyika hapa ndio bora zaidi, kwa sababu tumekishuhudia na tumekiona na tumeona maajabu yaliyotokea kwenye uzinduzi. Tumeona mtu akiperform live kwa vocal yake, unaisikia Lil OG, haijakata sauti mwanzo mpaka mwisho. Kaimba ngoma 18. Ushaelewa?
Full energy.
Yaani mheshimu mtu wa hivyo. Alafu kila wimbo unakuja na nguo zake na matukio yake. Wakati nagongwa bedroom pale, wewe mwenyewe umeona kwanza kilichotokea, ni baada ya kufunuka hivi na nini. Uliona nini pale? Unaona mtu yuko ndani, kitanda nini, ampe. Iliyofika ngoma la Singeli uliona kilichotokea? Usiona balaa lote, bajaji pale juu nini, nini, mabodaboda manini sui nini, watu wote wadada uswazi. Hiyo ndio, hayo ndio mapinduzi tunataka sisi. Tusishindane kwenda kumzibia mtu sijui kwenye YouTube, kwenye ule utoto, tushindane kwenye kazi. Fanya kazi, mwenzio akizindua vile na wewe andaa kitu kikubwa, fanya zaidi ya yeye. Huo ndio ukubwa sasa. Sio kumshambulia mtu, usimshambulie mtu. Sio kumwataki mtu bana huyu sasa hivi tufanye hivi, hizo chuki hatuzitaki.
Kwa sababu hatutaki msanii mmoja sisi. Hata wenzetu wana wasanii wengi. Au mambo ya chuki binafsi ya msanii mmoja tuyataki. Uselfish hatutaki kwenye nchi hii. Hatutaki uselfish kwenye hii nchi. Tunataka wasanii wafanye kazi zao vizuri kwa uweredi na kuheshimu maadili ya Watanzania. Tuupeleke mziki panapotakiwa kwenda, sio kwa chuki wala roho mbaya hatutaki. Kwa sababu ukienda peke yako hutaweza. Huwezi kwenda peke yako hata siku moja, huwezi. Ndio maana tumeshindwa. Situishaachwa.
Baada ya album ya Afro East kuisha, of course Harmonize alikuwa ni mmoja kati ya artist ambaye alipokea comment nyingi sana kutoka kwa kina Burna Boy, kwa kina Skyless, yani wenye mwezi kibao.
Sio wale tu, hata mimi mwenyewe H-Baba.
Hata wewe H-Baba pia ulitoa salatu zako kwamba da umetisha mwanangu muuni wetu, lakini pia baba mzazi mlezi wake ambaye amemfanya Harmonize kawa Harmonize, yani kwa anamaanisha Diamondplatnumz, naye aliweza kushare album ya Harmonize pia, akajaribu kama kuinvite watu waende wakasupport album na wakaiangalie. Baada ya hapo Harmonize hakujibu kitu chochote, hatujui kwa nini. Baadaye ukatokea wewe ukajibu ile comment ya Diamondplatnumz au ukajibu ile chat ambayo alipost ili kusupport ule muziki wa Harmonize. Baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba H-Baba atakuwa ametumwa na Harmonize, ndio maana Harmonize mwenyewe unaona hajareact chochote, hajaongea chochote, hajamkataza hata mwanae wa kawaida, itakuwa amemtuma. Iko vipi brother?
Labda tu niambie kitu kimoja. Kwanza mimi siwezi kutumwa. Kwa sababu mimi ni mtu mzima, najielewa na najua nini nafanya. Alafu mimi na Harmo hatuko karibu sana kama watu wanavyofikiria. Kwa akili yao, yani wao wanahisi sisi tuko karibu, sisi hatuko karibu. Kwa sababu ana majukumu yake ya kuwatumikia Watanzania na East Africa nzima kwa kuwapa burudani bora ya Kiafrika. Sasa hivi yeye anachowaza ni kazi zake mpya zifike duniani kote, yani atambulike kimataifa zaidi. Sherehe ndio anachowaza. Kwa hiyo mimi kukaa tuanze kupiga story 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 story,
Kwamba H-Baba nenda kafanya hivi na hivi
kwanza mimi na Harmo hatupo karibu hivyo kama watu wanavyofikiria kabisa kabisa kabisa. Alafu yeye hawezi kuniagiza mimi, hawezi kunituma
kwa sababu ni brother.
mimi. Hata yeye akikosea huwa namwambia, lakini mpaka sasa hivi hajakosea. Hii 2020 Harmonize hajakosea lolote, kwa sababu ndio msanii mfalme wa sasa, ndio msanii anayefanya vizuri na ndio mwanamuziki bora wa East Africa sasa hivi Harmonize. Kwa hiyo tunapozungumzia swala hilo, hao wengine uwezo wao ushaisha, yani uwezo ushaisha, uwezo ushafika mwisho. Unajua kuna muda uwezo wako unafika mwisho, pumzika, uachie vijana wafanye kazi. Sherehe. Kwa hiyo huyo unemsema uwezo wake ushafika mwisho, aachie vijana wafanye kazi na yeye. Kama yetu tulivyomwachia sisi afanye kazi. Na yeye katokea mtu mwenye uwezo zaidi yake yeye, anamzidi uwezo, naye apumzike kidogo. Kwa sababu unaposema mtu unataka kumsupport tayari kashafanya kitu kikubwa, huo ni unafiki. Unamsupport nini sasa?
Kwa wewe pendekezo lako ulitegemea labda maybe angepost before album ku launch.
Kumbe una akili. Kumbe una akili kabisa. Unajua na, yani ulichozungumza ndio binadamu anayetakiwa kufanya. Mtu kaishamaliza shughuli nzima, ndio nini sasa? Alafu kingine, kumbuka kitu kimoja. Huyo mtu unayemsema hivyo, kumbuka ulimwomba milioni 600. Wakati unamwomba milioni 600, je, uliandika kwenye Instagram?
Brother, hapo watu wengi wanaamini kwamba uongozi au kile cheo alichonacho Diamondplatnumz, kuna watu pia wanamsaidia. Yaani kuna watu wako nyuma yake, yani means kuna management. Inawezekana Diamond alikuwa na huruma kwa Harmonize, lakini watu waliopo nyuma ya Diamond inawezekana ndio waliitaka hiyo milioni 600. Wewe unaonaje?
Huruma ni nini?
Binadamu.
Binadamu. Kwa nini umsemee mtu? Kwa nini umsemee mtu? Wale wote ni waajiriwa, kawaajiri yeye. Yeye ndio mtu wa mwisho wa kuzungumza. Sherehe, wote wako chini yake, wote wale wote wanakula, wanaenda chooni kwa sababu ya mtu mmoja. Wale wote na midevu kama mimi hapa, wale wote wanakula kwa sababu ya yule. Kwa hiyo yule ndio anatakiwa azungumze yeye, na yeye ndio anatakiwa atoe kauli ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ni mistake walicheza kubwa ambayo ndio inawakosti sasa. Huwezi kumuomba mwenzio pesa wakati pesa hana. Ulimwomba milioni 600 kwa sababu ya kumkomoa.
Alijua labda hawezi kuwa nayo.
Hawezi kulipa ili ashuke aishe. Ushaelewa? Lakini mtoto wa watu kajitahidi, kaenda kuuza nyumba zake karibia tatu. Yaani ili akufurahishe wewe ufurahi, akuridhishe ili msigombane kwa heshima anayokupa. Katanguliza 300, bado 300, ujiongeze kama mtu mzima kwamba ngoja leo nitoe tamko na msamehe kijana. Au uongozi umeamua kumsamehe na kumkabidhi kila kitu. Unamuomba zile pesa akatoa 300, bado unamzuia asitumie jina la Harmonize. Bado asiperform ngoma yote ambayo aliifanya mkiwa hapo. Kwa hiyo ulijua hatapata show na asifanye kazi yoyote.
Hivi Harmonize alizuiliwa kuperform baadhi ya nyimbo na jina aliambiwa asitumie tena Harmonize
Nyimbo zote zilizofanyika pale hakutakiwa kuperform sehemu yoyote na kuweza kuperform before hajamaliza, sio kulipa, hajamaliza.
before hajalipa.
Kwa hiyo hakutakiwa. Sasa huo ni ustaarabu. Kwa hiyo asiperform ina kwamba asipate show kwenda kuperform zile nyimbo ili akose hela. Sasa nataka kuuliza kitu, yeye ndiye alimtengeneza Harmonize?
Alikuwa mmoja kati ya watu waliomsupport Harmonize.
Twende, yeye ndiye alimwambia naomba ujiite Harmonize kuanzia leo.
Pana, kwa sababu Harmonize mwanzoni alikuwa anaitwa Rogers. Mpaka kufikia anaitwa Harmonize. Pengine inawezekana alikuwa anaitwa Rogers.
Alikuwa anaitwa nani?
Kuna nyimbo ya Harmonize niliwahi kuisikia inaitwa Kasuku.
Sio kweli.
Of course brother.
Sio kweli.
Sure.
Yule ni Muislamu, hawezi kujiita Rogers. Hiyo sio kweli.
Kwani Harmonize jina la Kiislamu?
Yule ni Rajabu. Harmonize alipewa na watu ambao walikuwa wanaheshimu kazi zake wakiwa studio. Walikuwa wakiimba wao, wakimaliza yeye aenda kufanya zile harmony. Anagonga Harmonize vizuri, ndio watu wakampa jina la Harmonize. Sasa umemkuta mtu kashatengeneza jina lake, hujampa wewe jina. Unatakiwa umheshimu huyo mtu. Sawa? Umemzuia, ndo akaja na jina lingine la Konde Boy. Sasa unamfungia mtu kutumia jina lake kwa sababu ipi? Mmeishi vizuri kwa upendo na amani. Mmefanya kazi, mmechukua asilimia zake 60, sijui asilimia ngapi. Mlikuwa mnakula asilimia zake. Leo yeye kawaomba zile asilimia. Sikavunja mkataba, rudisheni na nyinyi asilimia zake. Kwa sababu show alikuwa akipata milioni 10 ya milioni 20, asilimia 60 au 70 au 50 mnachukua nyinyi. Mmemrudishia pesa zake.